Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, uko nami tena Suma Ismail Sal Faisal. Na leo katika kuzunguka zunguka kwetu, mara ghafla tumejikuta tumetokea kwa mwigizaji maarufu sana nchini Tanzania, namzungumzia Wastara. Tupo kwa ajili ya kujua ile story yake ambayo kwa sasa hivi inaendelea kutawala kwenye mitandao ya kijamii kuhusishwa na masuala ya kufumaniwa na vitu vingine ambayo ilitokea siku ya birthday yake. Mimi sio mzungumzaji sana, tumsikilize mwenyewe anatuhadisia mwanzo mpaka mwisho nini hasa kiliendelea cha mpaka yeye kuchafuka kwenye mitandao. Narudia tena kukusalimia maana pole.
Poa, ndo kazi.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Hebu tuambie hasa nini kilitokea mpaka ikafikia hatua ya wewe kuchafuka kwenye mtandao, stories hapa na pale, masuala ya kufumaniwa na nini?
Okay, ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Kawaida hivyo nilialika watu tofauti. Kwa hiyo kila mtu siku alipanga anifanyie surprise yake anayojua. Kuna baadhi ya surprise, kuna mtu aliniletea Mark, director wangu, ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Kuna wengine waliniendelea zawadi, vitu vile ambavyo mimi navipenda. Baada ya hapo nikaingia chumbani kwenda kubadilisha nguo. Ile nguo ambayo nilikuwa nimeivaa nilikuwa naona inanipa tabu. Nilipoingia chumbani kubadilisha nguo, akaja rafiki yangu mmoja anaitwa Zamo, akaniambia nataka kuongea na wewe. Basi nikakaa naye pale kwenye kitanda nikawa nazungumza naye. Kabla hata hatujazungumza sana, akaingia Jukia ambaye ni director wangu na partner mwenzangu kwenye kampuni yetu ya YJ Film. Alivyoingia akawa ameingia na vijana ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kurekodi hii birthday. Basi wakaingia wakawa yeye akaingia kama amepanic. Sasa nikashangaa huyu ana nini? Alipofika karibu pale akamkunja Zamo, akamwambia hey, wewe sijui kwa nini uko hivi hivi hivi. Zikaanza fujo fujo kidogo, lakini nikawa naona yule anashuti. Hatujakaa sana akaingia Dino, wakati hao wanavutana vutana, Dino msanii mwenzangu akauliza, "Hey, vipi kuna nini hapo?" Sasa alivyoingia Dino anambia, "Ah, angalia hawa wanavutana." Baadaye ndo nikashtuka, hii itakuwa ni surprise au kuna kitu ambacho binafsi wao wamepanga. Basi mimi nikasimama, nikapanda juu ya kitanda nikasimama, lakini tayari nikawa nishahisi hichi ni kitu ambacho kimepangwa kufanya. Wakawa wanazozana zozana mpaka wakawa wametoka nje. Nilipotoka nje nikakuta Zamo yule anakimbiza kamera. Umeona anatukana, ni matusi mshenzi yule. Sasa vile alivyokuwa anakimbiza tu moja kwa moja mimi nikaona kumbe hii ni issue ambayo wamepanga. Kwa hiyo nikawa niko mlangoni pale nacheka sana jinsi hichi kitu chao ambacho wenyewe walikuwa wamekiandaa. Nilivyotoka chumbani tukaja wote yani kwa pamoja, wako normal yani, sio kwamba kuna watu wamegombana.
Acheni ugomvi, acheni ugomvi. Mambo gani mnafanya? Mambo gani bwana? Kwa kiume bwana, twenze. Wewe mtu wa kiume, achana na masuala ya nani. Oya sasa. Oya, acha, oya, nitakupasua na. Zima kamera.
Ndio maana nikahisi kuna kitu kimepangwa. Tulipofika nje nikakuta watu wamejaa na maji. Yani nilivyotokeza tu wakanimwagia maji sana, kitu ambacho katika maisha yangu toka nimezaliwa sijawahi kumwagiwa maji, kwa sababu nimekuwa nikikataa kutokana na tatizo langu la mguu. Naogopa sana maji yakimwagiwa huwa yananiletea tatizo, hususan kama nimevaa mguu, gloves zake huwa zinaharibika. Kwa hiyo sasa washajua mimi nimeenda kubadilisha nguo, lazima nitakuwa nimebadilisha pia na mazingira ya mguu. Kwa moja kwa moja wakaanza kunimwagia maji. Wakanimwagia maji, baada ya hapo nikarudi tena kubadilisha nguo, tukakaa tumekaa nje. Ndio nawauliza, ehe, leo mbona mmenipangia mambo ya ajabu ajabu? Inakuwaje? Ndio akasema tulipanga Jukia pamoja na Dino na Zamo Chambo ni rafiki yangu na yeye ni producer wa movie. Akaambia tulipanga tukupe surprise like kama unafumaniwa, yani tukuone kwanza unachanganyikiwaje. Na basi sana ningechanganyikiwaje kwanza nafumaniwa na nani? Umeelewa? Lakini mimi nimechanganyikiwa baada ya kuona Juki anakuja anakunyanyua yani kwa nini yani vile mimi mwenyewe nimeshangaa huko nini anakuja anamnyanyua nani? Kwa nini anafanya hivi? Lakini nilipohisi kwamba ni surprise nikawa normal kwa sababu nishashtukia kwamba nyinyi mmepanga kitu kama hichi. Basi tukawa tunaongea tunacheka kwamba hii surprise yetu imewini hivi na hivi hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kimeandaliwa yani kufanya hivyo. Just yani kama vile kunifanya hii siku nisisahau. Sasa yule cameraman ambaye alikuwa ameshoot akaondoka na yale material. Alivyoondoka na yale material, kumbe yeye mwenyewe kichwani kwake alikuwa amepanga kupeleka Clouds kwenye kipindi cha Shirawadu. Moja kwa moja akaenda akakipeleka kile kipindi. Alivyokipeleka kile kipindi usiku kama saa 6 nafikiri, asubuhi ndo nimeona hizo miss call. Nilikuwa napigiwa simu na jamaa wa Clouds anaitwa Chris.
Chris Kaonja.
Fikiria asubuhi nikampigia, vipi Chris, mbona nimeona simu zako nyingi? Akaniambia bwana, kuna habari hapa imekuja ya kufumaniwa. Kufumaniwa? Nikawa sina habari kwamba zile clips zinaweza zikaenda, kwa sababu sisi zilishutiwa alafu kusudio tuweke kwenye online TV ya kwangu ambao ni Wajue TV pamoja na YouTube na vitu vingine. Yani like tuitengeneza kama comedy vile. Basi nikamwambia kufumaniwa na nani? Akanambia umefumaniwa na Zamo na alokufumania ni Jukia. Nini? Nikaanza kucheka, nikamwambia wewe hizo sio habari, achana nayo. Kwa sababu hiyo ni issue tu tumeishuti, au wenzangu walipanga kunifanyia surprise kwenye birthday yangu. Kwa hiyo hata vifaa vilivyotumika ni vya kwangu na watu wote waliotumika humu ni wa kwangu na watu walikuwepo nyumbani. Kwa hiyo hamna hiyo issue, yani ni kitu just kilifanywa tu kwenye maandalizi, sio kwamba ilikuwa ni ghafla. Kwa hiyo akasema basi mimi nilijua kwamba ni issue ya ukweli, ngoja nitaipotezea, nitawaambia wenzangu tuachane nayo hiyo issue. Mimi nikajua ni kweli kwa sababu nilichokisema ni cha kweli, maana kama sijasema mimi ukweli hamna mtu tena atakutokea. Kama hujanisikiliza mimi husika, hakuna tena mwingine atakayetoka kukwambia ukweli. Kwa hiyo yeye baada ya kucancel mimi nikaachana nao issue. Sasa usiku unasikiliza nakuta nani kipindi kinarushwa Shilawadu, lakini anaongea Sudi yuko Tabora, tena yuko kwenye yani yuko kwenye uwanja wa wazi, ni kwamba kuna watu wengi wanasikika. Nafikiri ilikuwa si kwenye fiesta. Anaambia mnajua kuna msanii kafumaniwa, msanii mwenyewe mkisikia mtashangaa, watu wanauliza nani nani, wakaanza kutaja majina ya watu wengine. Baadaye akanitaja mimi. Ni kusema ukweli niseme tu kwa upande wa Clouds au wa Shilawadu wamenikosea sana, kwa sababu nilipopigiwa simu nilikataa hicho kitu, na Sudi mwenyewe kunyanyua simu kunipigia, yani amenikosea sana. Na nimemwambia utatafuta njia yote ya kufanya ili hii issue ambayo umeianzisha ujue jinsi gani ya kuisolve wewe mwenyewe, kwa sababu umekitoa kitu ambacho sio kweli, mimi binafsi kitanikwaza. Kwa mfano kama sasa hivi watu kwenye mitandao wanatukana, yani haelewi hata mtu ukimuelewesha. Nimekuwa nafanya kazi sasa ya kwanza kujishuti Insta live kwa sababu niwaelekeze mashabiki wangu kwamba ni hichi kitu, kwa sababu kwa kawaida mtu akiangalia kwenye macho ya kawaida mtu anaweza kaona ni kweli, lakini kwa mtu muelewa unaona kabisa hichi kitu kilipangwa. Yaani watu kama walipanga, afu siku ya birthday sehemu ina watu wengi unafanyaje vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwa upande mwingine kipindi cha Shilawadu kimenikosea sana, na kama nyinyi watu wa media ni vizuri kwanza mkapata habari huku na huku, kwa sababu wahusika wote wapo ambao tunaweza kusema ndio wameshiriki. Kuna Dino, kuna Jukia, kuna Zamu, kuna Wastara. Lakini kila mtu ambaye niliyemuuliza wanasema wao hawakupigiwa simu. Sasa najiuliza inakuwaje habari inatoka bila wahusika kupigia simu? Kwa sababu mhusika ambaye ni mimi naweza nikafanya kitu chochote kutokana na hii habari ilivyokuwa. Kwa hiyo niseme tu kwa mashabiki wangu, hii habari haina ukweli wowote ambavyo nyinyi mlielewa. Hichi ni clip tu imeshutiwa kwa kuandaliwa kwa ajili ya kunifanyia surprise mimi kwenye birthday yangu, na clip ambayo kwa sababu haikuwa na madhara wala haikuwa na ukweli imeshaingizwa katika mtandao wangu mimi YouTube pamoja na online TV ya kwangu, kwa sababu haikuwa na hicho kitu ambacho kinasemekana, kinasambaa na kipo kwenye mitandao na baadhi ya watu wengi wanaelewa hivyo. Niseme hakuna ukweli wowote wa hii habari. Habari iliyokuwepo ni kwamba hicho kitu kilikuwa kwa ajili ya surprise ya kwangu, hakuna kingine zaidi ya hicho. Na mimi ndo muhusika na ndo ninasema hivi. Na maana kama hujaniamini Wastara hapa ninaielezea haya, hakuna mtu atakayemwamini, utabaki tu na akili yako mbovu ya kuamini hayo unayoamini kichwani kwako, lakini ukweli wangu ndo huo.
Naomba nikuulize maswali machache. Kwanza tumemzungumzia Zamo. Zamo ni nani? Yaani ni mwanamke, ni mwanaume, ni nani? Yaani mazingira yake kwanza.
Zamo kama Zamo, mimi nilivyompokea, nimempokea kama mwanaume kwa sababu kwa jinsi alivyo, na binafsi mimi ni mtu ambaye namfahamu labda miaka 4 au 5. Nimeshawahi kukaa naye nikawa namuuliza historia ya maisha yake. Kwa hiyo alivyonielezea ndivyo alivyoniaminisha mimi. Kwa hiyo mimi ukiniambia Zamo, mimi najua naongea na mtoto wa kiume, siongei na mtoto wa kike kwa uelewa wangu mimi. Na vile vile Zamo siwezi kumpa jina lingine lolote kwa sababu sijawahi kumuona kwenye tukio lolote ambao nikatoa ushuhuda leo nikasema Zamo ni mtu aina gani. Mimi ninavyojua Zamo ni mtoto wa kiume na ni rafiki yangu. Na Zamo pia huyo huyo ni muigizaji. Zamo huyo huyo ni producer na yuko hapa hapa Tanzania na yuko Dar es Salaam hii.
Okay, mlichukua maamuzi gani kwa huyo cameraman ambaye amechukua clip akazipeleka kwenye TV nyingine bila kuwa na ridhaa na nyinyi?
Okay.
Yes, mimi ambacho nilichofanya tujaribu kumtafuta yeye, alisema alichokisema kwamba alisikia sisi tunaingiza katika YouTube na channel na vitu vingine, kwa sababu na hao walipanga kufanya surprise na yeye akafanya surprise yake ya kupeleka kule, lakini baadaye hata alipokuja kujua kwamba ile kisho haikutakiwa kuwepo kule, alijaribu kuwatafuta wahusika ili aweze kucancel kile kitu, lakini walimwambia tayari tumeshakiandaa kwa ajili ya kurusha, umeelewa? Na tulijaribu kuongea naye kumueleza kwamba ni kosa kubwa, kwa sababu vizuri kama umekuja tumefanya kitu ni vizuri kwanza sisi tukatoa ridhaa, lakini kuliko kufanya mwenyewe, kwa sababu kiukweli sawa ni surprise, lakini ilikuwa inatuhusu sisi wenyewe, sio kwenye media. Sasa kwa mfano imefika kwenye media tayari imetafsiriwa vingine. Je, yeye anajisikiaje kwa issue kama hivi? Na mpaka leo hapa ninavyokuambia hayupo, yani anaogopa hata kuja tena hapa. Mimi sikuweza kumchukulia hatua yoyote kulingana na yeye alijieleza.